Wakati huo kinachokuwa cha muhimu zaidi kwako ni kupata mwenza sahihi.
That might be also mostly your prayers.
Na pengine hayo ndio yanakuwa maombi yako hasa.
Like, God, give me such a, what you can say, handsome husband.
Mungu, kwamba Mungu nipe mume ambaye ana muonekano mzuri.
Give me such a humble and cool guy.
Nipe mume ambaye ni mnyenyekevu lakini pia wa kisasa.
What wonders is that you are not any of those categories.
Cha kushangaza wewe hauna sifa hata mojawapo kati ya hizo.
So you make God so difficult to define. How can he give you someone who is not of your category?
Kwa hiyo unampa Mungu wakati mgumu kwamba anakupaje mtu ambaye haendani na wewe ulivyo.
Because I know according to Genesis,
Kwa sababu najua kulingana na Mwanzo,
the issue of marriage is in a way of God gave you someone who is similar with you.
kwamba Mungu alimpa mwenza ambaye alikuwa wa kufanana naye.
So you gave him the categories and characters
Kwa umempa vigezo na sifa
that are not of you completely.
ambavyo haviendani kabisa na wewe au si wewe kabisa.
So that might be one area.
Kwa hiyo hiyo inaweza kawa eneo moja.
Some things that matters for us is because of our exposure and knowledge of life.
Na wakati mwingine vitu ambavyo vinakuwa vya umuhimu au vya msingi kwetu ni kwa sababu ya maarifa, lakini pia tuna ujuzi au utambuzi juu ya mambo gani.
I was thinking of many people who incurs millions of money to come to Kilimanjaro for visiting that big, second biggest mountain in the world.
Nikafikiria watu ambao huwa wanaingia gharama ya pesa nyingi ili kuweza kuja kwenye mlima Kilimanjaro.
And at the same time thinking of my Watani, the Chagas, who are living in that mountain since they were born.
Na pia hapo hapo nikifikiria wale Wachaga, watani wangu ambao wamekuwa wakiuona huo mlima tangu wamezaliwa na wanaishi hapo.
Of which to them, it matters nothing.
Na kwao si kitu,
It's just something normal.
ni kitu cha kawaida sana.
But there is someone somewhere.
Lakini kuna mtu mahali fulani
It is his or her dream one day to see that mountain.
ni ndoto kwake siku moja kuja kuona huo mlima.
So for them,
Kwa hiyo kwao
that thing matters.
hicho ni kitu ambacho ni cha msingi au cha maana.
But for Chaga people,
Lakini kwa Wachaga
it matters nothing.
si kitu.
So maybe
Kwa hiyo inawezekana
something that matters to you
kitu ambacho ni cha maana kwako
might not matter to your neighbor.
kinaweza kisiwe cha maana au cha msingi kwa jirani yako.
Thinking of the very, I don't know, I want to say disturbing, but it's not disturbing. The Mwendokasi transport,
Nikifikiria usafiri wa mwendokasi
which is only here in Dar es Salaam.
ambao uko hapa tu Dar es Salaam.
Thinking of my friends who are in the very far of the mwisho wa reli somewhere in Kigoma.
Nafikiria rafiki zangu ambao wako kule mkoa wa Kigoma.
Maybe it's their dream that one day they will see Mwendokasi live.
Pengine ni ndoto kwao siku moja waone usafiri wa mwendokasi huko kule.
While for us, even when it passes there, we are not even moved off it.
Lakini kwetu sisi wa Dar es Salaam hata ukipita hapo usafiri wa mwendokasi wala hatushtuki.
Think of the biggest and tallest building in the world, which is in Dubai,
Fikiria jengo refu zaidi kuliko yote duniani ambalo liko kule Dubai,
which is called Burj Khalifa.
ambao unaitwa,
The fact says it has 163 floor.
wanasema kuna ghorofa 154.
163.
Ghorofa 163.
And it has 828 meters.
Na ni mita 828.
It is that building where they decorated our flag during the time when Mama Samia visited Dubai.
Ni hilo jengo ambapo walipamba bendera yetu Mama Samia, rais wa nchi yetu, alipoenda kule.
It also became a tourist center.
Lakini pia ni kitovu cha utalii.
I'm thinking for the people that live around that place,
Nafikiria kwa watu ambao wanaishi maeneo yale,
it counts nothing.
si kitu kwao,
It is normal.
ni kitu cha kawaida.
So there are things that count in our personal life,
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya maana katika maisha yetu binafsi
and it varies from age to age.
na vinatofautiana kulingana na umri
It varies from time to time,
na hutofautiana kulingana na nyakati,
and it also varies according to exposure of someone.
lakini pia hutofautiana kulingana na upana wa uelewa wa mtu.
So this one triggers me to come to this sermon of today, which is what matters the most, because everyone is looking for something that matters for him or her.
Na hili linanirudisha kwenye somo letu la leo, kitu gani kilicho cha msingi au cha maana? Kwa sababu kila mtu kuna kitu ambacho anakitafuta ambacho ni cha maana kwake.
And these things
Na hivi vitu
draws me
vinanivuta
to what matters as per the Lord.
kipi kilicho cha maana au cha msingi kulingana na Mungu.
Now, before going to those things,
Na kabla tujaenda kuvitazama hivyo vitu,
it is better to consider who you are.
ni bora kuzingatia wewe ni nani,
That is your identity before the Lord.
kwa maana ya utambulisho wako mbele za Bwana.
What you are here for,
Uko hapa kwa ajili ya nini,
which defines your purpose
ambacho kinatafsiri kusudi lako
and the timing.
na wakati sahihi.
The right time that God has planned you to do something.
Wakati sahihi ambao Mungu ameuweka wa wewe kufanya kitu fulani.
Now, today we are going to look on one aspect among the three.
Na leo tutatazama eneo moja kati ya matatu,
And in that area
na katika eneo hilo
is what matters in the eyes of the Lord.
ni nini ambacho ni cha muhimu mbele za macho ya Bwana.
And before that, let we open the book of 2 Kings chapter 18,
Pili sura ya 18
verse number 1 to verse number 7.
mstari wa kwanza mpaka wa 7.
And Upendo is going to start reading for us. 2 Kings chapter 18, verse 1 to 7.
Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nitasoma. Ikawa katika mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Abiya binti Zekaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakiifukizia uvumba, naye akaiita jina lake Nehushtani. Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye, kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia.
Now in NIV it says, in the third day of Hoshea, son of Elah, king of Israel, Hezekiah, son of Asa, king of Judah, began to reign. He was 25 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 29 years. His mother's name was Abijah, daughter of Zechariah. He did what was right in the eyes of the Lord, just as his father David had done. He removed the high Places, smashed the sacred stones and cut down the Asherah poles. He broke into pieces the bronze snake Moses had made, for up to that time the Israelites had been burning incense to it. It was called the Nehushtan. Verse 5, Hezekiah trusted in the Lord, the God of Israel. There was no one like him among all kings of Judah, either before him or after him. He held fast to the Lord and did not stop following him. He kept the commands the Lord had given Moses, and the Lord was with him. He was successful in whatever he undertook. And he rebelled against the king of Assyria and did not serve him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This story is amazing.
Hii hadithi ni ya kushangaza.
It tells about this very unknown king.
Inatuambia kuhusu mfalme ambaye hakuwa akijulikana.
Hezekiah was not famous when you are mentioning the kings of Israelites and Judah.
Mfalme Hezekia hakuwa maarufu tunapokuwa tukitaja wafalme wa Yuda na Israeli.
But his story triggers something which is very important for us.
Lakini habari zake zinaleta uelewa juu ya kitu kingine.
And in verse 5,
Na katika mstari wa 5
the Bible started by saying he trusted in the Lord.
Biblia inasema alimtumaini Bwana
And there is no one like him among all the kings of Judah.
na hakuna mfalme mwingine kati ya wafalme wote wa Yuda.
And it continues, says, either before or after.
Na inaenda mbali zaidi na kusema hapo awali na hata baada ya ufalme wake.
And he held fast to the Lord and did not stop following him.
Na alishikamana na Bwana na hakuacha kumfuata.
And in that way,
Na kwa njia hiyo,
the Bible says he becomes successful in everything.
na Biblia inasema kwamba akafanikiwa katika kila kitu.
And this is because
Na hii ni kwa sababu
he knew who he is.
alijua yeye ni nani,
He knew what counts the most for him to do.
alijua ni kitu gani ambacho kilikuwa cha maana zaidi kwake yeye kufanya,
And he knew the right timing.
na alijua wakati sahihi.
Remember, in the Israelites, there were many kings that rules in sight of Israelites.
Kumbuka katika Waisraeli kulikuwa kuna wafalme mbalimbali ambao walitawala,
So Hezekiah was ruling one of the part.
na yeye mfalme Hezekia alitawala katika sehemu ya Israeli.
So his ruling model
Kwa hiyo namna yake ya kutawala
was in the ways of the Lord.
ilikuwa katika njia za Mungu.
Though all the kings knew what to follow at the kings.
Na japo wafalme wengine wote walijua nini cha kufuata kama wafalme,
Because at this time the laws of Moses was already available.
na kwa sababu nyakati hizi zile sheria za Musa zilikuwepo.
So God already gave Moses what to do for the kings.
Kwa hiyo Mungu alishampa Musa zile njia za kufuata kwa ajili ya wafalme.
So when the word of God says that there was no one like him before and after, that means the time before there were many kings, but no one was like him in the area of worshiping God.
Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba hakukuwa na mfalme kama yeye kabla na hata baada, ina maana wafalme wengine walikuwepo, lakini hawakuweza kufuata njia za Mungu kama yeye alivyofanya.
Now, because now you understand the story of Hezekiah,
Na baada sasa ya kuelewa habari ya mfalme Hezekia,
I want to take you to what happened to him in the verse that we used to mostly read in our normal Bible study.
nataka sasa nikupeleke kwenye ule mstari ambao ni maarufu na wengi tunaufahamu.
The book of Isaiah chapter 38.
Kitabu cha Isaya ile sura ya 38.
Isaiah chapter number 38.
Isaya sura ya 38.
Verses 1 to 5.
Ule mstari wa kwanza mpaka wa 5.
We want to look at that verses and see what happened to this friend who
Nataka tusome hii mistari na tuone nini kilimtokea,
was very unique in the eyes of God.
ambaye alikuwa ni wa kipekee mbele za macho ya Bwana.
It says, in those days Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amoz, went to him and said, this is what the Lord says, but put your house in order, because you are going to die. You will die, not recover. Verse 2, Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly. Then the word of God came to Isaiah. God, go and tell Hezekiah, this is what the Lord, the God of your father David, says. I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years to your life.
Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Amen. Is that story not amazing?
Je, habari hii si ya kushangaza?
It's amazing. Praise God.
Kushangaza.
So, this great man of God,
Huyu mtu mkuu wa Mungu,
the sad news, like any other sad news you know,
hii ilikuwa ni habari ya kuogopesha kama ambavyo unajua habari yote inayoogopesha
happens to him.
ilimtokea,
Like, man of God, you are going to die.
kwamba mtu wa Mungu unakwenda kufa.
And you know how prophets are serious when they have got message.
Na tunajua manabii jinsi ambavyo wanakuwa wakiwa na ujumbe kutoka kwa Mungu.
I just assume like Isaiah was looking very straight to that king, that man of God, that's the end of your journey.
Nafikiria kwamba alikuwa akimtazama macho makavu kwamba hiyo ndio mwisho wa safari yako.
And the evangelists know how to do this better.
Na wainjilisti wanaweza kufanya hili vizuri zaidi.
They can stay there even more than an hour.
Wanaweza kukaa hapo zaidi ya saa,
Like you're going to die
kwamba unakwenda kufa
and not recover.
na hautapona.
Whew. That is very hard message.
Huo ni ujumbe mgumu sana.
But you now know that Hezekiah knew that he was a friend with the Lord.
Na hapa ndio tunaona kwamba Hezekia alijua kwamba yeye ni rafiki na Bwana.
So after he received that terrifying message,
Na alipopokea ujumbe ule wa kutisha,
I like his response in the first instance.
nilipenda namna ambavyo aliitikia pale pale.
The Bible says he turned to the Lord.
Biblia inasema alimgeukia Bwana.
He turned to the Lord.
Alimgeukia Bwana.
Where are you responding to when bad news comes?
Je, ukipata habari mbaya huwa unakimbilia wapi?
Where are you turning to when bad things happen? Maybe you turn to your parents.
Pengine unakimbilia kwa wazazi,
Maybe you turn to your friends.
Pengine unageukia rafiki zako,
But to this scripture,
lakini katika maandiko haya
Hezekiah turned to the Lord.
Hezekia alimtazama Bwana.
Hezekiah turned his face to the Lord.
Hezekia aliuelekeza uso wake kwa Bwana.
And his prayer was in this way.
Na maombi yake yalikuwa kwa namna hii:
Lord, remember.
Bwana kumbuka,
Lord, remember.
Bwana kumbuka.
He just started there.
Alianzia hapo tu.
Maybe we can stop there and think.
Pengine tunaweza tukasimama kwanza hapo tufikiri.
When you are talking of prayer, it's something that we are doing every here and there.
Na tukizungumzia maombi ni kitu ambacho tunafanya hapa na pale.
And this is among of the very important area when it comes to challenge, we know where to run to.
Na hii ni sehemu ya muhimu. Tunajua tunapopata changamoto tunajua wapi pa kukimbilia.
Now, when we run to the Lord,
Na tunapomkimbilia Bwana
there is this angle
kuna hii engo
that God remember.
kwamba Mungu kumbuka.
I don't know how many are used to this angle.
Sijui watu ni wangapi ambao wameizoea hii engo ya kuzungumza na Mungu.
Prayer leaders used to tell us a lot of the ways how to go to approach the Lord.
Viongozi wa maombi walikuwa wakituambia namna mbalimbali za kumwendea Bwana.
But there is this angle once again.
Lakini pia kuna namna hii.
Hezekiah started with God, remember.
Hezekia alianza na Mungu kumbuka.
It's like when you start with remember, that means your file start to come up and like, God, I have my files for you.
Ni kana kwamba unaposema Mungu kumbuka, faili lako linakuja pale na unaenda na faili lako kwa Mungu.
So we have already understood what the file of Hezekiah was.
Na tumeshaelewa faili la Hezekia lilikuwa la namna gani.
And you remember the file, right?
Na mnalikumbuka faili, si ndio?
He was faithful, walking in the ways of the Lord.
Alikuwa mwaminifu katika kutembea katika njia za Bwana.
So when it starts with remember, you know what follows, right?
Kwa hiyo akianza na kumbuka, ina maana unajua kinachofuata, si ndio?
So in this prayer,
Kwa hiyo katika maombi haya
it challenges us that sometimes when we approach the Lord with our needs,
inatupa changamoto kwamba wakati mwingine tunapomfuata Bwana kwa ajili ya mahitaji yetu,
we have to consider what we have done or what is our position as per the word of God.
lazima tutafakari kwanza nafasi yetu kulingana na neno la Mungu.
Because as for Hezekiah,
Kwa sababu kwa huyu Hezekia
the message didn't shock him.
ujumbe haukumshtua.
He knew that it comes from him whom I have walked faithful to.
Alijua ujumbe huu unatoka kwa yule ambaye nimekuwa nikitembea kwa uaminifu kwake.
So he humbly went to the same God who provided that message.
Kwa hiyo kwa unyenyekevu akarudi kwa yule yule Mungu ambaye alileta huo ujumbe.
And you know the good news that happened.
Na unajua habari njema ya kilichotokea.
God added
Mungu alimuongeza
15 years.
miaka 15.
That is not little, my friend.
Sio michache, rafiki yangu.
When the Bible says he added, that means his journey was ending somewhere.
Biblia inaposema aliongeza, ina maana safari yake ilikuwa inaishia mahali fulani.
In life, for sure, we have things that has stopped.
Katika maisha kuna vitu ambavyo vimekwama.
We wish, and it's our prayer, that God added some more opportunities.
Tunatamani na ni maombi yetu kwamba Mungu angefungua fursa zaidi.
There are many dreams that seems like it's the end and it's over.
Kuna ndoto zingine inaonekana kana kwamba ndio mwisho na zimeishia hapo.
But we really wish that God give me one more chance.
Lakini tunatamani tukisema, Mungu naomba unipe nafasi nyingine.
God, open for me one more door.
Mungu naomba nifungulie mlango mmoja zaidi.
God, give me one more time for this.
Mungu naomba nipe muda zaidi kwa ajili ya kitu fulani.
So it's the same like Hezekiah.
Kwa hiyo ni sawa kama kwa Hezekia.
And to him, God looked at what he has done previously.
Na kwake yeye Mungu alitazama kile ambacho alikuwa amefanya awali.
So let we reflect again the book of Ephesians chapter 5,
Basi na tafakari kitabu cha Waefeso ile sura ya 5
verse 15 to 17.
mstari wa 15 mpaka wa 17.
Ephesians chapter 5, 15 to 17.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 17. Nitasoma. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen. So these verses give us opportunities.
Kwa hiyo mistari hii inatupa fursa.
And Apostle Paul started by saying, be very careful
Na Mtume Paulo anaanza kwa kusema kuwa makini sana
on how you live, and not as unwise, but as wise.
kwa namna ambavyo mnaenenda, si kama watu wasio na hekima, bali walio na hekima.
So just ask yourself how much careful you are on the ways of your life.
Kwa hiyo jiulize, uko makini kwa kiasi gani kuhusiana na unavyoenenda?
How are you using the most of every opportunity that God gave you?
Je, ni kwa kiasi gani unatumia vizuri kila fursa ambayo Mungu anakupa?
Because there is where God's timing is.
Kwa sababu hapo ndipo ulipo ule wakati sahihi wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And you know, God made us as an instrument
Unajua Mungu alituumba kama vyombo
for his use.
kwa ajili ya matumizi yake.
In the book of 2 Timothy chapter 2,
Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2
verse 21,
mstari ule wa 21,
we are not going to read, but just write for you are going to read later.
hatutasoma lakini andika ili uweze kujisomea baadaye.
The Bible reminds us that we were created as vessels.
Biblia inatukumbusha kwamba sisi tuliumbwa kama vyombo,
And not just normal vessels,
lakini sio vyombo tu vya kawaida,
but vessels of honor.
bali vyombo vya miliki,
Vessels of honor for God to use us in every good work.
vyombo vya heshima kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kila kazi njema.
So, there are very main five things that matters in the eyes of the Lord.
Kwa kuna vitu vitano ambavyo ni vya msingi, ambavyo ni vya maana mbele za macho ya Bwana.
And those things
Na vitu hivyo
cut across our life as Christian.
vinapita kwenye maisha yetu kama Wakristo,
And not as normal Christian, but as people who determined in this world.
na si kama Wakristo tu wa kawaida, bali kama watu ambao wamedhamiria katika ulimwengu huu.
And the first one
Na kitu cha kwanza
is a call to center our life to the Lord.
ni wito wa kuweka maisha yetu kwa Mungu.
A call to center our life to the Lord.
Wito wa kuyaweka maisha yetu kwa Mungu.
Because there are a lot of dreams and a lot of wishes in our life,
Kwa sababu kuna matamanio lakini pia kuna ndoto mbalimbali kwenye maisha yetu.
sometimes they tend to drive us away from the Lord.
Wakati mwingine matamanio haya hutupeleka mbali na Mungu.
But here the call is we have to center our life to Him.
Lakini wito uliopo hapa ni kuyaweka maisha yetu kwake yeye.
Focus our needs to Him.
Tuelekeze mahitaji yetu kwake.
Always thinking about Him at the first and the end.
Daima tukimfikiria yeye kama mwanzo na mwisho.
You know, when you read the book of Exodus,
Unajua, ukisoma kitabu kile cha Kutoka,
when Moses was instructed by the Lord and given those 10 Commandments,
Musa alipoelekezwa na Mungu na alipopewa zile amri 10,
the first and the foremost
cha kwanza na cha muhimu
was that the Israelites has to make God the first and the one for him to worship,
ya kwamba wana wa Israeli wamweke Mungu kwanza na yeye pekee ndiye aabudiwe na si yoyote yule.
and not any other. And God expressed himself that he is jealous of his worship.
Na Mungu anajielezea kwamba ana wivu na ibada.
So he was like, you people, you are going to do a lot of things maybe in your journey, but you have to center your life to him, to me.
Ni kana kwamba anasema nyinyi watu mtafanya mambo mengi katika safari yenu, lakini mwisho wa siku maisha yenu yaje kwangu mimi.
So the very much important thing, my friend, that we have to adhere to is that we have to center our life to the Lord.
Kwa hiyo kitu cha msingi, rafiki yangu, ambacho ni muhimu kukitii ni lazima tuweke maisha yetu kwake yeye
Nothing else,
na si kitu kingine chochote,
but everything to him,
lakini kila kitu kiwe kwake,
for him and in him.
katika yeye na kwa ajili yake yeye.
And in summary, that is to say worship.
Na kwa kuhitimisha, na kwa hitimisho ni kusema kuabudu.
The whole package of worship defines the whole life and the holistic of everything we are doing.
Kifurushi au kwa ujumla ibada ikawe sehemu nzima ya maisha yetu.
Because you remember Jesus was speaking to, and he was talking and telling them about the issue of loving God.
Wakati Bwana Yesu anazungumza na ule umati, anawaambia kuhusiana na habari za kumpenda Mungu.
Matthew chapter 22, 37 to 38.
Mathayo ile sura 22, 37 mpaka 38.
That the call here is to love God with all our heart,
Kwamba wito hapa ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote,
with all our soul,
kwa roho zetu zote,
with all our mind, and with everything that belongs to us.
kwa akili zetu zote na kwa kila ambacho kinamilikiwa na sisi.
That one
Hilo
is worship.
ndiyo ibada.
And the challenge here is,
Na changamoto iliyopo hapa
what drives me out of this worship?
ni kitu gani ambacho kinanitenga mbali na hii ibada?
What things that when I am in the process of acquiring it,
Ni vitu gani ambavyo katika kuvifuatilia au kuvitafuta
it drives me out?
vinanipeleka mbali?
It is a personal reflection,
Ni tafakari binafsi,
but here the call is you center your life to the Lord.
lakini wito uliopo hapa ni kuweka maisha yako kwake.
The second thing,
Kitu cha pili,
God wants us to learn to love others.
Mungu anataka tujifunze kuwapenda wengine.
That is a very, very important thing to aspire.
Hicho ni kitu cha muhimu sana kukitamania,
To love God's family.
kuipenda familia ya Mungu.
As he was talking to people in this Matthew chapter number 22,
Alipokuwa akizungumza na watu katika hii Mathayo sura 22,
he clearly said that this is the second.
alisema kabisa kwa uelewa kwamba hii ni ya pili,
And maybe for more clarity, let we read
na kwa uelewa zaidi atasoma
Matthew 22, verse 37
Mathayo sura 22 mstari wa 37.
to 38. It said, Jesus replied, Lord, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. And this is the first and greatest commandment. And the second is like it, love your neighbors as yourself.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Now,
Sasa
the challenge here is when it says, and the second is like this, that love your neighbor as yourself.
changamoto ni pale anaposema ya pili inafanana nayo kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
It challenges us that you cannot separate one from the other.
Inatupa changamoto kwamba huwezi ukatenganisha moja kwa nyingine.
And Jesus expresses this more somewhere when he says you cannot actually love God without loving others.
Na sehemu nyingine pia anatupa changamoto kwa kusema huwezi ukampenda Mungu na huku hupendi wengine.
So expressing God's love
Kwa hiyo kuonyesha upendo wa Mungu
is also in one way by expressing love to your neighbor or God's people.
na kwa namna nyingine ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wake, kwa watu wake au kwa familia ya Wakristo.
And in this one, this is very serious, and it emphasizes in the scriptures
Na hii ni ya muhimu na imesisitizwa katika maandiko,
to learn to love others.
kujifunza kuwapenda wengine,
The people that are not deserving in a normal circumstance,
watu ambao katika hali ya kawaida hawastahili,
but they need to be covered by your love.
lakini wanatakiwa kusitiriwa kwa upendo wako.
In the New Testament,
Katika Agano Jipya
there are a lot of expressions that expresses one another.
kuna maelezo ambayo yanajielezea yenyewe kwa yenyewe.
There are some portions of the scripture that expresses to love one another and to depend on to one another and many, many more one another.
Kuna sehemu za maandiko ambazo zinaelezea kuhusu kupendana, na kutegemeana na kulindana.
So one another are so many in the scripture
Kwa hiyo hiyo na wengine iko mara nyingi sana kwenye maandiko.
because it challenges us, like whatever you think of yourself, think of the other.
Na kwa sababu inatupa changamoto kwamba chochote unachojifikiria wewe, fikiria na wengine.
So there is be devoted to one another.
Kuna ile kujaliana au yes, kujaliana.
Live in harmony with one another.
Kuishi kwa utulivu au amani na wenzako,
Honor and respect one another.
kuheshimiana,
Pray to one another.
kuombeana,
Be concerned with one another.
kujishughulisha au kujali mambo ya wengine,
Be compassionate to one another.
kuwahurumia wengine,
And it goes on and on and on.
na inaendelea mbele zaidi.
The call is for one another.
Wito ni kwa ajili ya wengine.
And this one removes a serious challenge in our life today, which is selfishness.
Na kwa kupitia haya itaondoa changamoto kubwa sana katika maisha yetu sasa hivi ya ubinafsi.
So as a family of God,
Kwa hiyo kama familia ya Mungu
and specifically a growing church here in town,
na hasa katika kanisa hili ambalo linakuwa,
a call to one another is very important.
wito wa kwa ajili ya wengine ni wa muhimu sana.
There are times that we need to hold one another.
Kuna wakati itabidi tushikane mikono.
There are times that we need to encourage one another.
Kuna wakati itabidi tutiane moyo.
There are times that we need to gather to one another.
Kuna wakati itabidi tukusanyike pamoja.
There are times that we need to instruct one another.
Kuna wakati itabidi tuelekezane.
My friend, there are times that we need to serve one another.
Rafiki yangu, kuna wakati itabidi tutumikiane
As a growing family, there are times that we need to submit into one another.
kama familia inayokuwa. Kuna wakati itabidi
I'm telling you, because it's a time that is growing. There are times that we need not to lie to one another.
Kwa sababu tunakuwa, kuna wakati hatutapaswa kudanganyana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So one another is everywhere.
Haleluya. Kwa hiyo kwa ajili ya wengine iko kila mahali.
And that defines the family of God.
Na hiyo ndio inaelezea vizuri familia ya Mungu.
And it's one of the key things that matters to the Lord.
Ni mojawapo ya kitu cha msingi ambacho ni cha muhimu.
Jesus revealed and said exactly that that one completes the laws of Moses.
Bwana Yesu alisema kwamba hayo hukamilisha sheria za Musa.
To the students of science, they know sometimes they have a lot of calculations, but when you get the shortcut, for us who used to study arts, when you get the shortcut, I just pick that one.
Kwa wale wanaosoma sayansi wanajua sheria nyingi sana, lakini kwa wale ambao tulikuwa tukisoma masomo ya sanaa, tukipata njia nyingine ambayo ni fupi zaidi, basi tunachagua ile fupi.
So I think Jesus simplified things.
Nafikiri Bwana Yesu alikuwa anarahisisha mambo
Like laws of Moses are many.
kwamba sheria za Musa ziko nyingi, mimi nawapa hizi mbili kuu, ukifanya hili umefanya yote.
I give you these two major. When you do this, you have done it all. So, grab these two.
Kwa hiyo kushikilia hizi mbili,
Love the Lord your God
mpende Bwana Mungu wako
with all your heart and your mind and your soul.
kwa moyo wako, kwa akili yako na kwa roho yako,
And love your neighbor
na mpende jirani yako kama unavyojipenda.
as of yourself. Be to your neighbor.
Kuwa kwa jirani yako, simama kwa ajili ya jirani yako, vumilianeni, sameheaneni,
Stand for your neighbor. Bear with each other. Forgive for each other. Make your love increase and overflow to one another.
fanya upendo wenu uongezeke.
In that way, the family of God is built.
Kwa njia hiyo ndivyo familia ya Mungu inavyojengwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So make sure you grow in this place.
Kwa hakikisha unakuwa katika sehemu hii.
Make sure you grow in this area.
Kwa hakikisha unakuwa katika eneo hili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I remember one thing.
Nakumbuka kitu
When I was in my college life,
wakati ule nilipokuwa chuoni,
I studied at St. Augustine, Mwanza.
nilisoma katika chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza.
There is one thing that I experienced and it was very bad.
Kuna kitu ambacho nilikipitia ambacho kilikuwa ni kibaya.
If my wife were here, she could maybe remember.
Kama mke wangu angekuwepo pengine angekumbuka.
In 2015,
Mwaka 2015,
no, 2014,
2014,
when I was in first year,
nilipokuwa mwaka wa kwanza,
I was received to the fellowship by one brother
nilipokelewa kwenye fellowship na ndugu mmoja
who was my colleague in our faculty.
ambaye tulikuwa tukisoma wote katika fakati moja.
And you know, in first year, everything is new.
Na unajua mwaka wa kwanza kila kitu ni kigeni.
And one thing that discourages me
Na kitu kimoja ambacho kwa kweli kinanivunja moyo
is that automatically when his friend comes,
ni kwamba mtu rafiki akija
they easily say, oh, this is first year, I can see.
ni rahisi wao kugundua kwamba huyu ni mwaka wa kwanza.
Later, I ask myself, what's wrong with me?
Baadaye nikajiuliza, kwani jamani nina tatizo gani?
And when I was in third year, I realized
Na nilipokuwa mwaka wa tatu nikatambua kwamba nilikuwa navaa namna fulani.
that I wear a certain coat. I know of myself. It was of its nature.
Ilikuwa ni kwa asili hiyo.
Yeah, but something happened to me when I was in second year, 2015.
Na lakini mwaka wa pili kuna kitu kilinitokea.
That man was the...
Nilipokea alikuwa ndo anamalizia.
So he graduated.
Kwa hiyo akahitimu.
And I realized that I am only one who studied law in the fellowship.
Na nikajikuta mimi ndiye mtu pekee ninayesoma sheria katika fellowship yetu.
Yes. So everything that related to the fellowship, when it comes to law, they said, oh, we have only Brother MSEMO there.
Kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinahusiana na sheria kwenye fellowship walikuwa wanasema, tuna kaka MSEMO pale.
And so I was like, why I am myself?
Kwa hiyo nikawa nasema sasa kwa nini niko peke yangu?
While in our class, we were about 98, something there.
Lakini na wakati kwenye darasa letu tulikuwa watu kama 98.
And the other class were more than 100 and the other one were like 200 and the other.
Na madarasa mengine yalikuwa kama zaidi ya 100 na wengine zaidi ya 200.
So that thing stubborned me a lot.
Kwa hiyo hicho kitu kilinisumbua.
Why? And what happened that I find myself one in the fellowship?
Kwa nini na kwa nini nimejikuta niko peke yangu kwenye fellowship?
And maybe as I'm shortened my testimony,
Na ili kufupisha ushuhuda,
maybe for you, you might be asking yourself, how many are you in the fellowship according as per your profession, your course, I mean.
pengine unaweza ukawa unajiuliza kulingana na kozi yako mko wangapi kwenye fellowship?
And not only to the fellowship, but even here in the church.
Na sio tu fellowship, pengine hata hapa kanisani.
How many are you of your type?
Je, kuna watu gani ambao wanasoma kozi kama yako wako hapa kanisani?
How many people of your type? Not even the course, of your type, your style.
Wa aina yako wangapi?
How many? How many smart sisters of your type here in the church?
Ni wadada
Maybe you are yourself.
pengine uko peke yako.
So when we are looking of the person of your nature, we just look at you.
Kwa hiyo pengine tunapotaka mtu wa aina yako tunakutazama wewe.
For me, that one stubbles me a lot.
Kwa hiyo kwangu mimi kilinisumbua.
So I start plan things strategically, say strategically.
Sema kimkakati.
By the grace of God, I was selected as the Minister of Law and Parliamentary in our student government.
Na kwa neema ya Mungu nilichaguliwa kuwa waziri wa sheria.
So I was automatic in the committee to receive first years.
Kwa hiyo kwa moja kwa moja nikawa kwenye kamati ya kuwapokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
And I remember that bad story of always when they look at me, you are first years.
Kwa naikumbuka ile habari ya kugundulika kwamba yeye ni mwaka wa kwanza.
So, first years used to ask many, many questions of things.
Na unajua mwaka wa kwanza huwa na maswali mengi.
And I decided to be intentional friend to them.
Na nikaamua kuwa rafiki yao kwa kusudi kabisa.
So I made to be friends of many, many first years.
Nikawa rafiki wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wengi sana.
But for those who are in the fellowship at the college,
Na kwa wale ambao wako kwenye fellowship pale chuoni,
they know how the timetable is tight.
wanajua jinsi ambavyo ratiba ziko ngumu kidogo.
Because my timetable was only triangle and I finish all the time of the day.
Kwa sababu ratiba yangu ilikuwa imekaa mfumo wa pembe tatu.
Like in the class,
Darasani,
at my ghetto,
nyumbani,
I say ghetto because they used to say ghetto. That in my ghetto
nyumbani kwangu
and at the church where we used to fellowship.
na kanisani tulipokuwa tukiabudu.
That is over.
Hapo nimemaliza siku nzima.
So my week is covered with those activities: school, fellowship, at home, school, fellowship at home, you finish.
Kwa wiki yangu nzima ina matukio hayo matatu.
So those first years needs a lot of attention and I don't have time.
Kwa wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanahitaji muda mwingi nao na sina muda.
I plan that in order to handle them and to help them,
Nikapanga ili kuweza kuwasaidia
we have to meet at the church.
inabidi tukutane kanisani.
And I will spare some times before the fellowship
Na nitatenga muda kidogo kabla ya fellowship na baada ya fellowship.
and after the fellowship. And you know, law studies, you come in the college with no experience of anything.
Unajua masomo ya sheria, unakuja chuoni huna uzoefu wa chochote.
It is not science
Ni sio sayansi
or any other experience. Just come and expect whatever you will get in the first instance.
wala uzoefu mwingine wote. Unakuja na unakutana na hicho hicho utakachokutana nacho.
So I intentionally arrange small groups
Kwa makusudi kabisa nikaandaa vikundi vidogo vidogo
to analyze cases, to do assignments,
kwa ajili ya kufanya kazi,
how to read the laws, how to behave for laws, the right place in Mwanza to get the suit with low cost,
jinsi ya kuzisoma zile sheria, jinsi ya kuenenda, sehemu sahihi ya kupata suti kwa bei ndogo, kuzungumza lugha za kisheria,
talk in legal languages, how to grab legal opportunities.
jinsi ya kupata fursa za kisheria.
So we're like those groups of, chatting here and there to make sure that they are acquainted of law life.
Kwa hiyo kuwasiliana hapa na pale ili kuhakikisha wanaweza kuendana na yale maisha ya kisheria.
But along all activity that we were doing,
Lakini katikati ya shughuli zote ambazo tulikuwa tukizifanya,
I were intentionally related them with the fellowship activities.
nilikuwa nikiwarejesha kwenye fellowship.
So like, hey, Brother MSEMO, can you make time for me today?
Kaka MSEMO, naomba muda na wewe kwa siku ya leo.
So I will respond like, soon after I finish the fellowship, we'll meet outside there.
Nikimaliza tu fellowship tutakutana pale nje.
I avoid telling him come to the fellowship because law students have many questions.
Na jizuia kumwambia njoo kwenye fellowship kwa sababu najua ni wanafunzi wenye maswali mengi.
But all my arrangement was alongside the fellowship activities.
Kwa hiyo mipango yangu yote ilikuwa sambamba na shughuli za fellowship.
I'm telling you to cut the long story short,
Na kufupisha habari,
because that testimony was completed later on when I even finished my college.
kwa sababu ushuhuda huo ulitimia baadaye, hata baada ya mimi kumaliza.
In all the transactions, I got 6 good inner friends from first years.
Na katika yote hayo nilipata wanafunzi 6 wazuri.
Those one were my deep, deep friends.
Hao walikuwa ni marafiki zangu kabisa wa karibu.
We used to sleep to them in my ghetto when we start up to night.
Nilikuwa wanalala nyumbani kwangu tukisoma.
We cook big ugali with dagaa at our ghetto.
Tulikuwa tukipika ugali mkubwa sana na dagaa pale geti kwangu.
We used to practice a lot during the night when cases arises for student practice.
Tulikuwa tukifanya mazoezi ya kesi mara nyingi pale nyumbani kwangu.
So they become my very serious friends.
Kwa hiyo akawa rafiki zangu wazuri sana.
And I thank God that all were joined the fellowship.
Na namshukuru Mungu kwamba wote waliingia kwenye fellowship.
So I graduated my college when the fellowship members who were laws were around 7 or 8 somewhere.
Mpaka namaliza, watu ambao wanasoma sheria ambao walikuwa sehemu ya fellowship walikuwa 7 au 8.
At least law students were mentioning in the files of Katibu.
Angalau walikuwa wanatajwa kwenye mafaili ya katibu.
But this strategy were amazing me later on,
Lakini unajua hii mikakati ilikuja kunishangaza baadaye,
because I gave that spirit to those people
kwa sababu niliwapa ile roho kwamba rafiki zangu,
that my friends, we know that our profession sometimes we are challenged that it's very difficult to worship God
najua kwamba taaluma yetu ni taaluma ambayo inaonekana ni sio rahisi kuwa waaminifu,
or maybe to be faithful. But I'm telling you, it is possible for people to come to worship.
lakini nawaambia inawezekana watu kuja kuabudu, kuwepo kwa ajili ya watu wengine,
Be available to other people. Be friends to one another.
kuwa marafiki na watu wengine,
Hold to one another.
tushikane mikono.
So they did that, and their places become very open to first years and others and others.
Na walifanya hivyo na sehemu zao zikawa wazi kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
The time I went back to take my certificate
Na niliporudi kwenda kuchukua cheti changu,
is when things were very, very, I don't know, very, very amazing.
ndipo vitu ambavyo vilikuwa vya kushangaza,
Because I saw 90% of the fellowship are law students that day.
kwa sababu 90% ya washirika wa fellowship walikuwa ni watu wa sheria.
I mean it. For that day, when I went to the fellowship, 90 were law students.
Siku nilipoenda kwa ajili ya fellowship, 90% walikuwa wanafunzi wa sheria.
And they arranged a surprise, the same as we did for our pastors last Sunday.
Na waliniandalia mshangao kama ambavyo tuliwafanyia pastors.
Because they put their black suits and come with the amazing thing.
Na kwa sababu walivaa suti zao,
So the first year just say, we have heard that this is Brother MSEMO, this is Brother MSEMO. The same spirit, the same spirit for everyone.
kwa sababu walikuwa wanasema tumesikia huyu ndio kaka MSEMO, roho ile ile kwa wote.
I'm telling you up today, even others went further.
Nakwambia mpaka leo wengine walienda mbali zaidi,
They joined student ministers, staff for TAFES, for those who know TAFES.
wengine walijiunga na TAFES,
Others are very, very humble and great people of God today.
wengine ni watu wakubwa na wanyenyekevu wa Mungu,
Very respectable in the bars and in the advocate centers.
wakiheshimiwa sana katika mamlaka za sheria.
When I look at them, and looking back the very humble and normal gear that I applied because I was bored by being mentioned every time here and then,
Nikiwaangalia ile njia ambayo niliitumia kwa sababu nilichoka kuwa natajwa peke yangu,
I blessed the Lord.
nambariki Bwana.
So the emphasis here is
Kwa hiyo msisitizo hapa ni kwa ajili ya wengine,
one another count a lot.
ni muhimu sana.
So be intentional as Lampshine
Kwa hiyo dhamiria kama kanisa la Lampshine kuwa kwa ajili ya wengine.
to be for one another. Yes. And the third one, quickly as we go to approach to the end of our time,
Na cha tatu tunapokwenda kumalizia
is to grow in the knowledge of God.
ni kukua katika maarifa ya kimungu.
There is a call to grow
Kuna wito wa kukua
in the knowledge of God.
katika maarifa ya Mungu.
We need to become Christ-like,
Tunatakiwa kumfanania Kristo
not to remain as babies.
na si kubaki kama watoto.
Of course, it is better
Kimsingi, na ni kweli ni bora zaidi
to start as baby,
kuanza kama mtoto,
but it counts the most
lakini ina maana zaidi
that you are growing from one level to the other, from one stage to the other.
kwamba unakuwa kwenda nyingine, kutoka hatua moja kwenda nyingine.
And to shorten that one,
Na kufupisha hilo
it is called the discipleship.
inaitwa wanafunzi.
So what counts the most in us
Kwa hiyo kilicho cha maana zaidi kwetu
is to become a learner, always eager to learn things of God.
ni kuwa mwanafunzi. Mara zote ukipenda kujifunza mambo ya Mungu, kudhamiria
Being intentional, like I will not remain the same this year.
kwamba sitabaki kama nilivyo mwaka huu,
My level of understanding the Bible will not remain the same.
uelewa wangu wa kibiblia hautabaki kama ulivyo.
I need to take more books and Bible study.
Nahitaji kusoma vitabu vingi na masomo.
I need to understand more this level of prayer.
Nataka kupanda zaidi katika kiwango cha maombi.
God, I need to understand this book of Revelation.
Mungu, ninahitaji kuelewa kitabu cha Ufunuo.
So put in intentional plan
Kwa hiyo weka mipango ya makusudi
to grow in the knowledge of God.
kukua katika maarifa ya Mungu.
And we are grateful as Lampshine because even our church supports that.
Na tunashukuru kama kanisa la Lampshine kwamba kanisa letu lina support hilo.
Our pastor designed a program of discipleship class
Wachungaji wetu walitengeneza program kwa ajili ya wanafunzi,
where we come early before the service to learn.
ambapo tunakuja mapema kabla ya ibada ili kujifunza, wakati wa kuuliza maswali,
The time to ask questions, the time to criticize things,
wakati wa kutoa upinzani,
the time to be vulnerable to each other in the Bible
wakati wa kujiachilia
and say like, these things, I don't understand it.
na kusema kitu hiki pengine sielewi,
These things I doubt, I'm somewhere, I don't know where its application is relevant.
vitu hivi sielewi inakuwaje kuwaje.
That is discipleship class.
Hilo ndio darasa la wanafunzi.
Setting yourself in the life of, every time God sharpen me.
Kujiweka katika maisha ya kwamba Mungu wakati wote naomba ninoe.
Positioning yourself like, Lord, it is not enough.
Kujiweka kwenye nafasi ya kumwambia Mungu haitoshi, ninahitaji kukua zaidi.
I need to grow more. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the book of Hebrews chapter 5 verse 12,
Katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12,
will not read, but the emphasis there is,
hatutasoma lakini msisitizo pale ni
the Bible says, by now you should be teachers
kwamba kwa sasa inabidi muwe walimu
instead of need of a teacher.
badala ya kuwa wahitaji wa mwalimu.
For those who contact or experience the life of rearing or raising children. For those who experience the life of raising children.
Kwa wale ambao wana uzoefu wa maisha ya kulea watoto,
Me, I don't have experience, but at least I have two. Now I'm raising
sina uzoefu lakini angalau nina wawili,
with a lot of unplanned activities,
pamoja na shughuli ambazo kwa kweli hazipangiliwi, mikesha ambayo haijapangwa,
unplanned overnights, unplanned whatever, disturbing and what, what.
Vitu mbalimbali ambavyo havijapangiliwa.
Sometimes you put yourself to suit, but you need to carry someone, so you need to bend a little bit.
Wakati mwingine unajikuta lazima umbebe mtu na upinde kidogo.
But for sure, one thing that blesses us, me and my wife,
Lakini kitu kimoja kinachotubariki mimi na mke wangu,
and I ask myself what happened, is that we are very keen to our kids.
na ninajiuliza nini kimetokea, tuko makini sana kwa watoto wetu.
When something new comes,
Kitu kipya kinapokuja
we automatically celebrate. Like, oh, wow!
tunashangilia,
You see, these things is new to our baby.
tunaona hiki ni kitu kipya kwa watoto.
I remember the time when Edlin started to walk.
Nakumbuka wakati Edwin alipoanza kutembea, nilikuwa nimechanganyikiwa.
Oh, I was like crazy. I was like, wow, one step ahead, one step. I recorded the video. I was like to post, but my wife said, hey, doze, doze.
Nilirekodi video.
Yeah, when Sanguini meets who? Meets the introvert, I don't know. I was like, come on, let the world know that someone is walking here.
Nitaka ulimwengu ujue kuna mtu anatembea.
But it's because it's very encouraging for someone to grow to another step.
Na ni kwa sababu inatia moyo mtu anapokuwa kuelekea hatua nyingine,
And my friend, I want to tell you, it's more encouraging and it's more blessing to the Lord when he see us growing.
na inatia moyo zaidi kwa Mungu anapotuona tunakuwa.
When you are growing in your prayer life, when you are growing in the discipline of reading the Word of God, when you are growing in the area of worship, that counts a lot to the Lord.
Unapokuwa katika maisha yako ya maombi, unapokuwa katika nidhamu ya kusoma neno la Mungu, unapokuwa katika eneo la ibada, hilo ni la maana sana kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So put your action plan.
Kwa hiyo weka mpango mkakati kwamba mwaka huu
Like this year, God, this area I want to add more thing.
Mungu nataka niongeze kwenye eneo hili kitu kimoja.
God doesn't bother that you are weak at a certain area.
Mungu haimsumbui kwamba wewe ni mnyonge katika eneo fulani, lakini kilicho cha maana
But what matters is what plan you put for that area to grow.
ni mpango gani ambao umeweka katika eneo hilo katika kukua.
I'm telling you that one matters.
Nakwambia hilo ni la msingi kwake.
I like one of the portion of the testimony when Jennifer speak the time when we celebrate anniversary here.
Na ninapenda sehemu ya ushuhuda ambapo Jennifer alizungumza wakati wa kusherehekea kutimiza mwaka mmoja.
Like he said, the Jennifer you see me here,
Okay. Alisema Jenista unayemuona leo hapa,
I am in the workshop.
niko katika karakana.
And you know the function of a workshop.
Na unajua kazi ya karakana,
Mending and mending and mending.
kurekebisha na kurekebisha na kurekebisha.
So be vulnerable and being ready for that.
Kwa hiyo jiachilie, lakini pia uwe tayari kwa ajili ya hilo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
This fourth thing is God wants us to contribute back.
Kitu cha nne ni kwamba Mungu anataka tuchangie.
God wants us to contribute back.
Mungu anataka tuchangie
To give back the value,
kuweza kuirudisha ile thamani,
the things and ability and experiences that you have.
vile uwezo, uzoefu na vitu ulivyo navyo.
And in summary, that is ministry.
Na kwa ufupi hiyo ni huduma.
You highly needed to grow in the area of ministry.
Unahitajika kukua kwa kiasi kikubwa katika eneo la huduma.
Be ready to serve in the house of the Lord in the area that you are good at.
Kuwa tayari kumtumikia Mungu katika eneo, katika nyumba ya Bwana, katika eneo ambalo uko vizuri.
And be at peace and don't compare with the other.
Na uwe na amani, usijilinganishe na wengine.
This thing for our church is very emphasis.
Hiki kitu kwenye kanisa letu tunakisisitiza sana,
And it's a biblical thing.
na ni swala la kibiblia
In the book of 1 Peter chapter 4 verse 10.
katika kitabu cha Petro wa kwanza,
Write and you will read it for yourself.
Petro wa kwanza sura ya,
1 Peter chapter 4. Last thing, which is very, very important.
na kitu cha mwisho ambacho ni cha muhimu sana,
And this thing is important because it is not happening anywhere else
na ni muhimu kwa sababu hakifanyiki mahali pengine popote
but here in the earth.
bali hapa duniani.
It is an opportunity that God gave us
Ni fursa Ambayo Mungu ametupa kufanya hapa duniani
to do here on earth. To the extent that if you didn't do here,
kwa kiwango ambacho kama hukufanya ukiwa hapa
you will never do it in heaven or somewhere else.
hauwezi ukakifanya mahali pengine popote mbinguni au popote,
That is, God wants us to share his love with other people.
kwamba Mungu anataka tuwashirikishe watu wengine upendo wake,
To share his love with other people.
kuwashirikisha wengine upendo wake.
And those other people,
Na hao watu wengine
not any stranger,
si mtu yoyote ambaye ni mgeni kwako,
but the people close to you.
bali wale watu ambao wako karibu yako, Yerusalemu yako, rafiki zako, wale uliosoma nao,
Your Jerusalem, your friends, your schoolmate, your workmate,
wale unaofanya nao kazi, wale ambao mnapanda wote daladala, mtu aliye karibu yako
your daladala mates, someone close to you is the first and foremost to share the love of God.
ndio wa kwanza na umuhimu kumuonyesha, kumshirikisha upendo wa Mungu.
There are many, many ways to share the love of God.
Kuna njia nyingi za kuwashirikisha wengine upendo wa Mungu,
But I see like the humble way
lakini naona njia ambayo ni ya kinyenyekevu
is to share your story.
ni kushirikisha wengine ushuhuda wako,
The very humble, smooth, and best way is to share your story.
ni kuwaambia wengine habari yako.
I know some people are, fearing like, how can I speak the issue of, I cannot, I don't even, I used not to remember the scripture. How can I share the gospel?
Nawezaje kuwashirikisha wengine Injili na wakati hata sijui maandiko?
Sharing the love of God does not need theology.
Kuwaonyesha wengine upendo wa Mungu hahitaji theolojia,
It does not need you to finish the book of Genesis to Revelation.
hahitaji wewe kumaliza Biblia mwanzo mpaka mwisho.
It only needs you to share your story to the others.
Kinachohitajika ni kutoa ushuhuda wako.
What happened when you were drunk and now you are okay?
Nini kilitokea ulipokuwa mlevi na sasa uko sawa?
What happened when you were adultery and now you are very faithful and you are very strong sister?
Nini kilitokea ulipokuwa mzinzi na sasa umesimama?
Only that story matters a lot.
Hiyo story tu ndiyo ina muhimu,
Because automatically, no one uplifts you but Jesus.
kwa sababu kwa moja kwa moja hakuna ambaye atakuinua zaidi ya Yesu.
Shall we stand up?
Tunaweza kusimama,
And that thing
na hicho
is called witnessing.
inaitwa kushuhudia.
Witnessing.
Kushuhudia.
Because I used to study law,
Unajua, kwa sababu nilikuwa nasoma sheria,
to be a witness is different from being an advocate.
kuwa shahidi ni tofauti na kuwa mwanasheria.
To be a witness is different from being an advocate.
Kuwa shahidi ni tofauti na kuwa mwanasheria.
An advocate is a guy who put on a smart suit
Mwanasheria ni mtu ambaye anavaa suti na tai,
and an attire, knows those lines and angles and jargons and vocabularies of court.
anajua ile misamiati ya sheria.
But I'm telling you, a witness is someone who is casual, putting on a natural dress, coming and being directed in somewhere to stand, and just say what happened to an event.
Lakini nakwambia shahidi ni mtu ambaye yuko kawaida, akivaa nguo ya kawaida, akielekezwa mahali pa kusimama na kuelezea tu nini kilitokea,
Only to say what happened to an event.
kusema nini tu kilichotokea.
And after there, you finish and sit and see what advocate will interpret and go to victory.
Baada ya hapo unamaliza na kuketi na uone ambapo mwanasheria atatafsiri.
My friend, I want to tell you, your work is only to be a witness, to center yourself somewhere.
Nataka nikwambie rafiki yangu, kazi yako ni kuwa tu shahidi, kujiweka mahali fulani.
Pick a friend, go to a coffee table, get a lunch with somebody, tell him your story.
Tafuta rafiki, nendeni kwenye kahawa, pata naye chakula cha mchana, mwambie habari zako, na katika hiyo habari yako
And in line of your story, make sure you insist that it's only for the love of God.
na uhakikisha unasisitiza ni upendo wa Mungu tu, na unapoelezea usijali,
And as you share the story, don't bother, because an advocate is along your side, is by your side to interpret, to anoint, to nourish your testimony.
kwa sababu yuko mwanasheria, yuko pamoja na wewe, yuko pembeni yako kutafsiri, kukupaka mafuta, kunawirisha ushuhuda wako.
And I'm telling you, through that way, will harvest many and many and many.
Nakwambia Njia hiyo utavuna wengi na wengi na wengi.
I'm emphasizing this last point as we are going to pray, because the world nowadays is seriously in civilization.
Nasisitiza pointi hii ya mwisho tunapokwenda kuomba, kwa sababu ulimwengu sasa hivi uko katika jamii ya
Watu waliostaarabika.
watu ambao wamestaarabika.
People need their privacy.
Watu wanahitaji
People need not to be disturbed.
faragha yao, hawataki kusumbuliwa.
So the only way to penetrate to them is the people who resembles like them.
Kwa hiyo njia pekee ya kuwafikia ni watu ambao wanafanana nao.
So my friend, I cannot reach there at your college.
Kwa hiyo siwezi nikakufika chuoni, sijui watu wako, watu wa aina yako, lakini wewe ni mtu sahihi.
I don't know your people, the people of your type, but you are a right person. I'm telling you, you are the right person to share them with your story.
Nakwambia wewe ni mtu sahihi kuwaambia habari zako.
I always conclude by saying, your story is God's story.
Huwa nahitimisha kwa kusema habari yako ni habari ya Mungu.
Don't separate with your story with God's love.
Usitenganishe ushuhuda wako na upendo wa Mungu.
Don't say like, this is strange, I cannot share.
Usiseme huyu ni mgeni, siwezi kumwambia.
This thing is strange and this stuff is bad, I cannot share.
Hivi ni vitu vya ajabu, ni vibaya, siwezi kusema.
I'm telling you, as far as you are served,
Nakwambia kwa kadri ambavyo unashiriki,
as far as you are served, you are born again.
ili mradi umeokoka,
That thing is very important because it will welcome those people to Christ.
hiyo ni ya muhimu sana, kwa sababu watu watakaribishwa kwa Kristo.
We are going to pray.